Mpaka kwa hatua hii tuliofikia ya upigaji plasta, kupiga blandering, tuko hatua hii kwa sasa hivi. Lakini changamoto tulizozipata kwa kweli ni material. Kulingana na BOQ, material yalikuwa kwa bei ya chini, lakini kwa mfano bati tumenunua kwa gharama kubwa 38,000, BOQ ilikuwa 28, lakini nondo kutoka 22 hadi 27,000 na vitu vingine vingi. Lakini jengo pia material kwenye BOQ yamekuwa yakipungua sana. Kwa mfano kwenye upigaji wa bati tumeenda mpaka bati 305 kutoka 260 tulipelea. Kwa hiyo vitu vimekuwa vikiongezeka sana.
Lakini changamoto pia kubwa ilikuwa ni hasa kwenye miradi hii ni gharama ya upandaji wa bei vitu. Vitu vimepanda karibu mara mbili. Kwa hiyo unajikuta hufikii malengo ambayo ulikuwa umeyataja. Hiyo pia imetuathiri sana hasa kwenye ujenzi huu. Japokuwa wale TEA tuliwatengenezea BOQ ya ukamilifu ya ujenzi wa kila kitu kwa karibu milioni 30. Wakaturudishia wakasema sisi tuna 75, andaa ya 75. Hizo quantity ziache zote, mahitaji yote. Lakini hiyo 75 inaingia wapi? Na BOQ walikuwa wanao ya kwao. Kwa hiyo tukawaainishia activities zote pale. Kwa hiyo kwa stage hii hapa ni almost tumefikia kwenye ile 75 ambayo tumewatumia wao.
Tujafidia. Tumefidia upande huu wa stendi.
Wa stendi. Sawa, uko sawa.
Sasa mkurugenzi, nilikuwa mimi na ushauri. Sasa hivi serikali kama umefuatilia, wanapata sana fedha kwa ajili ya kujenga stendi na masoko, na sisi wilaya ni mpya. Ninaamini kabisa wataalamu wetu hawa kwa kushirikiana sisi wakitengeneza andiko zuri, unaweza kujenga kitu hapa kikubwa, na hii barabara inapita ni barabara kuu kwa sasa hivi kwenye mpango tulionao, inakwenda inaenda Singida, inaenda Dar es Salaam, Dodoma. Ina maana itakuwa ni reception. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tukiamua na wataalamu hawa kwa kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatengeneza maandiko mazuri, tunakuwa kwanza na hii temporary ya kuanzia, lakini tunaweza tukajenga stendi kubwa na ikawa nzuri ya kisasa kwenye mkoa huu kuliko maeneo mengi, kwa sababu ni eneo ambalo bado halijachafuka. Kwa hiyo nitaka tu niweke hayo mawazo muwe nayo kichwani, kwa maana ya wataalamu management yako, tuanze kuyatengenezea utaratibu zeni tuingie, na tukishajenga hili soko na stendi, ina maana automatic tutaanza kupata mapato, hata kama ni uwekezaji tutakuwa tunapata hela kutokana kwenye eneo hili husika. Mtu yuko tayari, inajengwa sasa mpaka na guest na mpaka na hoteli ya kulala, watu wanalala hapa hapa, ina designiwa kabisa, kila kitu kinakuwepo humu ndani. Mtu analala stendi, analala hapa, kesho yake akiamka anaondoka, kwa sababu barabara inakuwa kubwa, na hii barabara itaunganisha Musoma, itaunganisha Dar es Salaam kwa maana makao makuu Dodoma, itaunganisha mpaka Sirari. Kwa hiyo mtu anayetoka Nairobi anakwenda Dodoma, hapaswi kwenda siku kupita Mwanza, atapita hapa moja kwa moja. Kwa hiyo ni senta ambayo itakayokuwa ni kubwa sana.
Kata ya Migato ilipokea mradi wa ujenzi wa kituo cha afya mwezi wa 9 mwaka 2021. Mradi huu una majengo mawili, yaani jengo la maabara na wodi. Jumla ya pesa zilizopokelewa ni shilingi milioni 250 na zilizowekwa kwenye akaunti ya serikali ya kijiji cha Mwanunda ambapo ndipo mradi ulipo, hiyo milioni 250. Ujenzi wa mradi huu ulianza kutekelezwa hapa Mwanunda tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2021, na mpaka sasa hali tulionayo kwa jengo la maabara tunapachika madirisha, fremu za milango na maandalizi ya upakaji wa gundi ya moto kwa ajili ya maandalizi ya kupaka rangi.
Kuna taarifa kama ya uniform ambayo ni ya kupeleza vitu kulingana na oda inavyotolewa, hususan kwenye jengo lile la OPD. Zile kofia zimeletwa zimepeleka kofia 20 18. Sasa ile kuweka ile sehemu ya kuweka oda kule kiwandani kofia 18 imekuwa ni shida sana, ambayo ni changamoto ya kiuhalisia.
Nani kule Mwanza hizi kofia hazitengenezwi mara kwa mara, inategemea na oda.
Kama agizo tu.
Sasa wakati tumepata oda hii, tulitoa oda kulingana na oda ambayo ilikuwepo na mahitaji ambayo yalitolewa wakati ule. Sasa kuna kofia hizo 18 ambazo zilikuwa zinapungua, ndio kiwandani wanasema hawawezi kutengeneza kofia 18 tu kwa ajili ya kuleta hapa.
Itatosha shughuli zote kama ilivyokuwa imekadiriwa?
Hapana, haitatosha kwa sababu mpaka sasa hivi tuna deni la milioni 51 ambazo tutakuwa tulipie hivyo vifaa kuanzia kesho. Yaani hilo, lakini pia tuna deni la mafundi endapo kwenye mkataba huko kuna yale masalia ambayo yana ya milioni 41 pamoja na insulate.
Kwa hiyo ka pesa kapo hapo
Hilo dili la milioni 50 la vifaa ambavyo mmeshachukua au vifaa ambavyo havipo site mmeshavileta vya kumalizia.
vipo site, vipo store, hatujavilipia. Kwa hapa ambacho hatujaleta ni rangi na nini tiles. Hizo tu.
Ndio balance ya pesa iliyobaki ndio mtabanana.
Ndio tunataka tubanane hapo tuone kama tutabakisha itatosha hizo.
Tatosha hela tu.
Itatosha.
Tena nakubali change tukupongeze na wana uko organize na watu wako kwa kazi nzuri kubwa ambayo umeionyesha kwa kipindi kichache. Kwa hiyo na ombi letu usije kubadilika.
Sawa.
Endelea kushirikiana na wananchi vizuri, mtafanya kazi vizuri. Kubwa zaidi ni kuwaletea maendeleo wananchi. Kama ilikuwa hatua ya jambi, hata malalamiko ya mkurugenzi hayako hapa. Ni kwa sababu umejiorganize huko vizuri zaidi. Na kila ambacho mlichokifanya lazima kuwasomea wananchi. Wewe kama msimamizi, kama mkurugenzi wa kata hii, ni vyema sana uongozi wote watendaji wako kwenye maeneo yao kuambia jamani, tumefanya hiki na hiki na serikali inaendelea kufanya hiki na hiki. Ukifanya hivyo utakuwa unatutendea haki na sisi na shughuli utatupunguzia.
Sawa.
Lakini jambo jingine mkurugenzi, ambalo hili la kofia, sisi kamati ya fedha na mipango tumekuja, lakini viongozi. Kwa hiyo viongozi sio kufika tuna changamoto afu tukatoka hivyo hivyo. Mimi tu niseme kwamba itaisha. Jiwenye jipangeni, tukishawa mkurugenzi atawapa taarifa kwamba kimbieni, mnaenda kulipia, mnaleta hivyo vitu.